Nashukuruni sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Naona mic ni nyingi sana, nyingi sana. Sijategemea mwitikio wenu. Nashukuru sana waandishi wa habari wote. Jambo hili hapa sikutarajia kabisa kama lingetokea kwa ukubwa huu, kwa sababu jambo lenyewe limefanyika ghafla. Ni tukio ambalo tumeliandaa ndani ya wiki moja, tukafikiria Lomodo afanye nini. Sawa, hapo nyuma nilikuwa nimeachia nyimbo kadhaa, lakini Lomodo alikuwa kimya kwa muda mrefu. Nikafikiria nitafanya nini kurudi tena kukutana na mashabiki zangu, kukutana na watu waliokuwa na support, kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi. Simu za interviews zilikuwa ni nyingi sehemu tofauti tofauti, watu wakitaka kujua kwa nini nipo kimya, na mpaka sasa hivi nimekuja kuachia nyimbo. Lakini unajua unapokuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanakuwa wanapungua kwenye moja ya watu ambao wanakusupport kwenye muziki wako. Kwa hiyo ule ukimya ulinifanya baadhi ya watu wakawa wamepungua, lakini nilivyorudi siwezi kurudi kama vile walivyokuwa wamenizoea Lomodo. Kwa hiyo kila mtu mmoja ataanza, Lomodo tunakaachia nyimbo, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo bado la kuchungulia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini silete marafiki zangu tena karibu? Kwa nini sirudishe mashabiki zangu karibu? Lakini nikaona taarifa hii inawafikiaje wale watu ambao wapo mbali na hawapo katika akaunti yangu labda za akaunti zangu labda social network zangu zote hawapo. Taarifa zangu mimi zitawafikiaje? Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri kama nitachukua nafasi kuwaita waandishi wa habari ambao nahisi kama nyie taarifa zenu zinafika kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaangalia sana habari. TV online zimekuwa zina nguvu sana, TV za kawaida pia zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kasema ni muda mzuri wa kusema nifikishe ujumbe wangu kupitia nyie, muwafikishie wananchi au niwafikishie mashabiki ambao wanasupport muziki. Nikaamua leo kuandaa party. Nadhani leo nimeandaa party ya kurudi, yani Lomodo as Lomodo kurudi, kwa sababu Lomodo hapo nyuma alikuwa na vitu vingi sana vilivyomfanya akae kimya, na watu walikuwa wanatamani sana kujua kwa nini Lomodo yupo kimya na mpaka leo. Kwa hiyo Lomodo leo nimerudi, na leo tutakuwa na party jioni itafanyika hapa hapa. Nadhani mambo yote yako vizuri, upande wa chakula, vinywaji, tutakuwepo hapa, tuta have fun. Lakini sababu ya kuita Lomodo na marafiki ni kwa sababu nataka kukusanya wale shabiki zangu, marafiki zangu, watu wote waliokuwa wananisupport hapo nyuma, kuniona kwamba Lomodo nimerudi sasa na nitasimama as Lomodo kama Lomodo, kama alivyokuja mwanzoni kwenye Sina Ujanja, alivyokuja na Nafuu featuring Baraka. Kwa ndivyo hivyo hivyo Lomodo tena anarudi akiwa na familia yake ambao ni watu ambao wanakubali muziki wake na kusupport. Mimi nadhani kama manager wangu hapa Brother Ben Q, Brother Amri the Business, Chospino hapa Kayumba, ni family friend ambao tunasapotiana kwa sababu wote tumetoka katika familia zile za chini. Kwa hiyo nadhani kikubwa tunachokiamini ni kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu, kuona kuna vijana wengine, yani tunataka kuziona lebo fulani ambazo zimesimama. Sio lazima tuamini kupitia lebo fulani, lakini tunataka kuziona lebo nyingi kama nchi za wenzetu huko, kuona lebo nyingi zimesimama hapa na zina uwezo wa kusimamisha wasanii wengine wadogo wadogo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua changamoto tulizopitia huku chini mpaka tunakuja kufikia hapa leo. Tunaomba jamani, leo tuna represent kitu fulani, lakini waandishi wa habari wanaitika kama hivi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wadogo wadogo wako chini huko, tunatamani kuona na wenyewe wanakuja kusimama, sio wasimame kwenye lebo ya fulani na fulani, lakini tunahitaji kuwaona wakiwa wamesimama kwenye lebo labda ya kwangu mimi, wamesimama kwenye lebo ya Kayumba, yani vitu kama hivyo, ili watu na muziki wetu uendelee kukua. Kwa hiyo leo ni siku ya kutoa labda shukrani au kuwaomba, kuwakusanya tena wale watu tena warudi ili tuweze kusapotiana kama zamani. Yeah.